Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin habibina al-Mustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nimekuja mbele yenu, naanza na kusoma hadithi ya ile ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad anasema katika hadithi, kullu maradhin dawaun illa al-maut wal haram, kwamba maradhi yote yana tiba zake isipokuwa maradhi ya mauti na maradhi ya uzee. Kwa maradhi yote yana tiba zake katika ulimwengu isipokuwa maradhi ya mauti hayana tiba na maradhi ya uzee pia hayana tiba. Kutokana na hivyo sasa, mimi leo nimekuleteni dawa hii ya amradhul batnia, dawa ya vidonda vya tumbo. Watu wengi sana wamekuwa wakisumbuliwa na matatizo haya ya vidonda vya tumbo. Unamkuta mtu hali vyakula kama vile mihogo, hali vyakula kama vile machipsi, hali vyakula vyenye pilipili, kwa sababu tu ana vidonda vya tumbo. Maharage mtu nakuta hali, kwa sababu inawezekana kama kwa ana gesi pia, lakini pia vidonda vya tumbo kwa anavyo. Sasa ikiwa mtu anasumbuliwa na tatizo la vidonda vya tumbo na ameshaenda hospitali lakini bado hajafanikiwa, ameshazunguka sehemu nyingi lakini bado hajafanikiwa, kwa sababu tu ana maradhi ya amradhul batnia, vidonda vya tumbo, basi inshallah nimemwandalia dawa hii aje achukue. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, akimuomba Mungu, Allah atamponesha maradhi yake. Anasema dawa hii inatibu maradhi haya yafuatayo. Kwanza, dawa hii inatibu vidonda vya tumbo. Kwa ikiwa unasumbuliwa na tatizo la vidonda vya tumbo vyovyote, viwe vya kawaida, viwe vidonda vya tumbo sugu, basi ukitumia dawa hii kwa uwezo wa Allah maradhi yako yote yatapona. Lakini pia huongeza hamu ya tendo la ndoa kwa akina mama. Kuna baadhi ya wanawake wanafanya tu lile tendo la ndoa na waume zao, lakini hawapati ladha, hawapati ile hamu, ile hisia kama mimi nafanya tendo la ndoa, hawapati. Kwa inshallah wewe mwanamama ambaye hupati ladha, hupati hisia ya tendo la ndoa, basi inshallah njoo chukue dawa hii itakufaa. Lakini pia huongeza nguvu za kiume wakina baba ambao nguvu za kiume hawana. Sawa, mtu anafanya kile kitu kwa kujilazimisha, kwa kujiforce, kwa sababu anaogopa kupata aibu. Sasa wewe mwana baba, ikiwa unaogopa kupata aibu, njoo chukue dawa hii hapa, pia inaongeza nguvu za kiume. Lakini pia hupunguza kucheua sana, hutoa vimelea vya tumbo, huzuia kuharisha na kutapika damu, lakini pia hupunguza maumivu makali ya tumbo. Kwa dawa hii inatibu maradhi haya yafuatayo. Dozi zake zipo, hizi dawa zipo kopo ndogo hizi, lakini pia zipo kopo kubwa. Kwa nimezifanya partition mbili, kuna kopo ndogo hizi, lakini pia kuna kopo kubwa yake. Sasa ukihitaji hizi dawa inshallah, namba zangu za WhatsApp ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Nitumie SMS ili upate mzigo huu popote. Ikiwa uko Dar es Salaam utaupata, na ikiwa upo Zanzibar pia utaupata mzigo huu wa dawa za amradhul batniya, madonda ya tumbo. Tuombe Allah tufanye pesi, na ukipata clip hii mpe na mwenzako. Dawa zipo hizi za vidonda vya tumbo, na Mwenyezi Mungu akikujalia basi njoo chukue, kwa sababu watu ni wengi na dawa zimebaki chache. Mwenyezi Mungu atufanye pesi na akuponyesheni nyie na mimi maradhi yetu, ili tuweze kupata afya njema kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi sina la ziada isipokuwa tukutane tu katika vipindi vinavyokuja mbele. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.